Ikiwa zimebakia siku takribani 4 za maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kanda ya kaskazini ambayo ni na kuwa na maandamano katika siku ya tarehe 27 ya mwezi huu mwaka 2023 katika jiji la Arusha. Sasa kupitia kwa Benson Kigaila, yeye amesema tutaandamana kumtaka rais asisaini miswada mitatu iliyopitishwa bungeni. Akisaini itakuwa ni dharau na kiburi kwa Watanzania. Miswada ile haijibu matatizo ya kiuchunguzi. Kikao cha kamati tendaji kata ya Sombetini leo Februari 23, 2024, ajenda kuu ikiwa ni maandamano ya amani tarehe 27 Februari 2024 katika jiji la Arusha, ambapo hapa bwana Benson Kigaila anaonekana akikaa kikao kizito kuhusiana na hawa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kushinikiza kuhusiana hii miswada mitatu ya sheria isiweze kusainiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi kile ambacho atahitaji kuweza kusaini hii miswada ya sheria. Na ikumbuka kwamba tarehe 27 ya mwezi huu mwaka 2023 Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kitakuwa kina fanya hitimisho la maandamano kwa mwezi Februari mwaka 2024, ambapo maandamano haya yalianza katika jiji la Mwanza katika mwezi huu Februari, yakiwa yamefanyika tarehe 15 ya mwezi Februari mwaka 2024, lakini pia jiji la pili likiwa ni jiji la Mbeya ambapo yalifanyika tarehe 20 ya mwezi huu Februari, lakini maandamano ya mwisho ya mwezi Februari yatafanyika katika jiji la Arusha ambayo hayo yatafanyika tarehe 27 ya mwezi huu wa pili, ambapo hapo watangaza rasmi tena awamu nyingine ya maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huku akihitaji kuweza kuhakikisha basi wanaenda sambamba na kile ambacho wanahitaji kuweza kukishinikiza serikali iweze kuingilia kati miswada mitatu ya sheria, lakini pia iweze kushinikiza kuhusiana na swala la katiba liweze kufanyiwa kazi mapema. Mimi naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.